Naam, Sheikh, sasa kuna dharura zile za kiujumla miongoni mwa Waislamu. Unakuta pengine Muislamu kwa muda huo ni mjamzito, au pengine yupo kile kipindi cha miaka 2 cha kunyonyesha mtoto wake, au ni mzee sana, ama anaumwa katika huo mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopo, let's say mwaka huu ambao tupo. Sasa Uislamu kama Uislamu unazungumzaje kuhusu watu kama hao?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri kabisa. Uislamu kama ulivyo wenyewe, Uislamu ni dini iliyokuwa imekamilika, na hili limekuwa likizungumzwa mara kwa mara kuonyesha na kuthibitishia ulimwengu kwamba katika Uislamu hakuna kilichoachwa. Mahitaji yote na kila anachokihitaji mwanadamu katika maisha yake ya hapa duniani, basi katika Uislamu kutakuwa kuna maelekezo ya kitu hicho, kwa sababu Uislamu ni mfumo wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo Uislamu umefaradhisha ibada hii ya kufunga katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani kama Mwenyezi Mungu alivyokwisha sema katika Qur'ani. Lakini pia wakati Mwenyezi Mungu anafaradhisha kwa Waislamu kufunga, Mungu anafaradhisha akiwa anatambua kwamba kuna dharura za kibinadamu Waislamu hawa zitakuwa zinawatokea. Kwa hiyo Uislamu umetoa nafasi kwa mtu yoyote mwenye dharura ya kisheria basi kuacha kufunga kwa wakati huo mpaka pale dharura ile itakapokuwa imemuondokea. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kwamba faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, mtu atakayekuwa yuko safarini. Angalia Uislamu ulivyokuwa umeingia kwa ndani sana, umemwangalia hadi mtu aliyokuwa yuko safarini, kwa sababu safari ni nusu ya adhabu. Kwa hiyo Uislamu umemwangalia mtu akiwa safarini, kutokana na ile adhabu na pilikapilika za safari, Uislamu ukampa nafasi huyu kwamba mtu akiwa yuko safarini au akawa yuko mgonjwa, basi anaruhusiwa kula na malipo yake akishapona au akisharudi, kwa maana akatulia sasa, yuko nyumbani ametulia na hayuko safarini na mwili wake uko mzima wa afya, basi Uislamu umemruhusu wakati huo sasa aweze kulipa. Kwa hiyo mtu mwenye dharura ya kisheria katika Uislamu kuhusiana na masala mazima ya ibada hii ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, Uislamu umetoa ruksa kwa yule mtu mwenye hizo dharura za kisheria aweze kufungua alafu aje kulipa baadaye. Na hiyo ndiyo hukumu au ndiyo fatwa yake katika Uislamu.
Asante sana Shekhe kwa majibu mazuri na mwongozo kutoka katika Qur'ani tukufu. Sasa Shekhe, kuna jambo lingine la kutatiza kidogo, kwa sababu Uislamu unasema jinsi ya mtu ambapo anatakiwa kufunga ni vile kwa mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani hatakiwi kupitisha chakula wala kinywaji, sio? Sasa kuna baadhi ya Waislamu haswa hususan wanaume, sawa, ingawa wanawake wapo lakini wachache, hususan wanaume wenyewe wana tabia ya kuvuta sigara, ule ni moshi ndio unaoingia ndani na kutoka. Hii ikoje kwamba sigara kuvuta kwa mfungaji ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inaruhusiwa au imekaaje Kiislamu?
Asante sana ndugu mtangazaji, alhamdulillah, swali zuri kabisa. Uislamu ulipokuwa umeweka utaratibu wa kufunga na kuwataka Waislamu waingie katika ibada hiyo kwa mwaka mara moja, Uislamu umetambua na ukaagiza na yakatoka mafundisho kwamba katika ibada hiyo ya funga katika Uislamu, ibada yoyote ile utakayokuta imeagizwa basi ina vibatilisho vyake. Hata ukisikia ibada ya swala, kuna vitu katika swala ukivifanya swala yako inabatilika, inaharibika. Hata katika ibada ya hija, ukienda katika ibada ya hija kuna vitu kule utakiwi, ukishaingia katika ibada ile hutakiwi kuvifanya vitu hivyo. Kitokea umevifanya, maana yake unaharibu ibada yako ya hija. Na hali kama hiyo ndiyo ipo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibada ya saumu ina vitu ukivifanya katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa umefunga, yani kwa maana ukiwa uko ndani ya saumu, basi maana yake vitu hivyo vinapelekea kuharibu ibada yako ya saumu. Miongoni mwa hivyo ikiwemo sigara. Sigara yenyewe acha tu kufunguza, ni haramu kwa sababu ni miongoni mwa vitu vyenye madhara. Na kwa bahati nzuri hata wale wenyewe watengenezaji wa sigara huwa wanaweka matangazo na mabango makubwa kuwatahadharisha wale wavutaji wa sigara kwamba hii ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo Uislamu hauwezi ukakubaliana saumu yako ikaendelea kubaki kwa kuvuta sigara, kwa sababu kwanza sigara yenyewe licha tu ya kubatilisha saumu ni haramu, kwa sababu kwanza ina madhara katika afya ya mwanadamu.
Kwa hiyo uvutaji wa sigara unapelekea kuharibu saumu yako wewe kama Muislamu.
Kwa hiyo kama tunavyomsikia Sheikh hapo, ndugu zangu ambao tunavuta sigara tuache, kwa sababu tunaharibu saumu zetu. Sasa Shekhe, kuhusiana na jambo lingine ambalo linatatiza sana miongoni mwa jamii ya Kiislamu ni swala zima la muda halisi wa kufuturu na daku, kwa sababu kuna watu ambao wanaangalia pengine muda wao tu, let's say imefika saa 12:30 wanafungua. Kuna watu ambao wenyewe mpaka wasikia zana, na kuna watu ambao mpaka watu wamalize kuswali kabisa ndio wanasema tunafuturu. Sawa, jambo hili pia lipo katika swala la daku. Swala la ulaji daku pia limekuwa changamoto. Kuna watu ambao wakisikia dhana ile asubuhi au mpaka waambiwe na watu ambao wapo katika waumini kwenye msikiti ambao ni huduma hiyo wanaifanya, au let's say ifike saa 9 tu na nusu mtu anasema nakula daku. Swala la kufuturu na jambo la kula daku limekaaje kulingana na mwongozo wa Uislamu?
Asante sana. Hizo ni miongoni mwa changamoto ambazo leo hii katika jamii ya Kiislamu tunazo, na ndio kwa maana Uislamu ukasisitiza sana swala zima la Muislamu kusoma kwa maana ya taaluma. Kitu cha kwanza kabisa alichoambiwa Bwana Mtume wakati akikabidhiwa kazi ya unabii, aliambiwa asome. Kwa hiyo matatizo mengi katika Uislamu yanapatikana leo hii na Uislamu umekuwa mgeni kupitiliza, ni kwa sababu wengi miongoni mwetu hatutaki kuchukua ile taaluma ya dini ya Kiislamu. Sasa moja miongoni mwa changamoto zilizokuwepo katika jamii ya Kiislamu ni swala zima la kujua muda, wakati gani nimefunga nifuturu, wakati gani ndio mwisho daku, utaratibu wake ni pale itakapochomoza alfajiri.
Koje wengi hatujui.
Kuna kitu kinaitwa alfajiri.
Uislamu hapo zamani kabla ya kuja teknolojia, maanake leo kuna teknolojia, leo unaweza ukapata utambuzi, wataalamu wameandika muda wa kufuturu ni saa 12 ngapi na muda wa kula daku ni ngapi.
Kwa wale wataalamu wa mambo ya nyota wanajua kuna nyota maalum kule juu, ikishatokeza maeneo ya mashariki, basi tayari wakati huo unakuwa alfajiri imeingia, na kuanzia hapo, kwa maana Muislamu anaingia sasa katika makatazo ya yale yote aliyokuwa akiyafanya usiku, kwa maana kuanzia hapo sasa inakuwa ni haramu kwake kuvifanya vitu hivyo.
Lakini hayo imekuja leo. Uislamu kabla ya hayo umetoa maelekezo gani? Uislamu umetoa maelekezo kama ulivyokuwa katika swala la kufuturu, kinachozingatiwa na kinachoangaliwa kuzama kwa jua.
Kwa hiyo kuhusu utaratibu wa daku, Mtume amesema na ametufundisha kwamba daku tuchelewe kula.
Jua likishazama tu, maana yake tayari katika Uislamu siku inakamilika na tunakuwa tunaingia katika siku.
Inasemekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati wake wa mwisho kabisa ulikuwa wa kula daku, ilikuwa ni baina ya kula daku na kwenda msikitini, kulikuwa kuna muda wa kusoma aya 50.
Kwa hiyo jua likizama tu tayari Muislamu anakuwa amehalalika kuanzia hapo kuweza kufuturu kufanya mambo mengine yote yale ambayo alikatazwa asifanye mchana wakati akiwa katika saumu, kwa maana ya funga ya mwezi wa Ramadhani.
Yaani muda huo wa kusoma aya ya 50, yaani anamaliza kula daku, zinasomwa aya 50, zikishakwisha tu tayari Mtume anaingia katika ibada ya swala.
Shehe, samahani kidogo hapo kwenye kuzama kwa jua. Aya 50 za sura gani? Kwa sababu hizi haya bwana zinatofautiana urefu.
Kuna baadhi ya nchi hususan nchi ya Tanzania,
Ndio wanazuoni wakawa wamekadiria kama tunavyofahamu, wanazuoni wao ni warithi wa manabii.
Unakuta Dar es Salaam, sawa, Dar es Salaam jua pengine limezama saa 12 na dakika 24, 25, ila kuna baadhi ya mikoa unakuta mpaka inakaribia saa 1 usiku jua halijazama.
Kwa hiyo wanazuoni walipokuwa wameangalia wakatoa fatwa na wakakadiria kwamba aya 50 makadirio yake ni sawasawa na dakika 15 au 16.
Hii nayo ni katika kipengele kwamba tunaangalia jua.
Kwa hiyo utaona wazi kwamba swala la kula daku kwa Muislamu kwa maana ni dakika 15 ama 16 kabla ya kwenda katika swala, lakini kubwa ni baada ya kuingia alfajiri.
Ndiyo utaratibu unabaki kuwa ule ule kama nilivyotoa maelezo yangu ya awali katika maelezo yangu ya msingi kwamba Uislamu una maelekezo yake kwamba unaangalia uzamaji wa jua.
Ngoja kidogo hapo. Swala ya subuhi, labda kwa faida ya watazamaji ambao pengine hawafahamu, swala ya subuhi kwa Tanzania huwa inakuwa kama kwenye saa ngapi hivi?
Kwa hiyo Waislamu jua litakapozama kwao watafuturu, na wale waliokuwa katika mikoa mingine kwa maana ya nje na Uislamu, wao jua kwao likawa linaendelea kuwaka, basi watasubiri mpaka jua litakapozama.
Muda hauko maalumu kwa sababu unategemea, muda huo unabadilika kutokana na nyakati zenyewe zilivyo. Kuna wakati mnaweza mkajikuta mnaswali swalatul fajiri saa 11 kamili.
Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Wale watakaotangulia jua
Saa 11 kamili. Huo ndio muda wa kwenda msikitini kuswali.
kuzama kwao, kwa maana Uislamu tayari utakuwa umefungua milango kwa watu wa maeneo hayo kuweza sasa kuanza kufuturu, kwa sababu jua tayari kwao limezama.
Kwa wakati huo tufanye ndo Bwana Mtume anakwenda kuswali saa 11 kamili. Kwa hiyo dakika 15 nyuma maana yake ni saa 10 na dakika 45. Tupo sawa shehe hapo eh?
Na wale watakaobaki katika ardhi, katika mikoa yao au kwenye nchi zao, jua bado likawa linaendelea kuwaka, jua bado lipo linaonekana, maana yake na wao watasubiri wakati wao utakapozama, na wao watakuwa ruksa kuweza kufuturu.
Saa 10 dakika 45 maana yake ule ndio muda wa mwisho, si ndio? Maana kama mtu labda unakula kwa dakika 15 maana yake uanze kula daku saa 10:30. Tupo sawa hapo jamani, tumeelewana hapo jamani eh? Sasa tukiondoka hapo shehe, kwenye swala la daku kuna swala kidogo ambalo kidogo linakuwa na utata kwa vijana wenzangu na wanandoa kiujumla.
Huu ndio utaratibu, na haya ndio mafundisho ya Uislamu aliyofundishwa Mtume. Kabla hujasahau kipengele cha daku unacho ambayo tupitishe kidogo Sheikh.
Unakuta mtu ameoa mke wake kwa halali kabisa, sawa, yani mke wa halali kabisa amemuoa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuashiria masuala ya kufuturu na daku hakuacha kusema na hakuacha kufundisha.
Sasa na amefunga na mwezi mtukufu Ramadhani na uheshimu kweli, si ndio?
Katika moja ya maelezo yake Mtume aliwahi kusikika akisema kwamba Uislamu
Mipaka ya mume na mke kwanza mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani upoje?
Mara tu jua litapozama, ni muda mrefu, wahi kufuturu, na Mtume akasema kichelewe kula daku.
Kwamba siruhusiwi hata kumpiga busu mke wangu ambaye nimemuoa kwa sheria kabisa. Na kuhusiana na swala la unyumba wakati ule wa usiku, si ndio?
Kikomo cha daku kwa mujibu wa maelekezo na dini.
Ni muda upi ambao natakiwa kuishia? Kwa sababu unajua tena masuala haya yalivyo na utata utata kidogo. Swala la unyumba kwa mume na mke ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuamkia muda ambao unatakiwa ukafunge, inatakiwa iwe wapi mwisho wake?
Sawa sawa, asante sana ndugu mtangazaji. Kitendo cha kukutana mume na mke katika Uislamu, kama watu wameoana kwa taratibu na maagizo ya Uislamu, kitendo hichi Uislamu unazingatia kuwa ni ibada kama zilivyokuwa ibada zingine. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinamfunguza mwenye kufunga akiwa yupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kufanya tendo hilo la kukutana mtu na mkewe, pamoja na kuwa ni ibada, lakini akalifanya ndani ya mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kitendo hichi kinapelekea kuharibu somo yake. Kwa hiyo kitendo cha kukutana mke na mume wakakutana katika ndoa kunaharibu saumu ya mfungaji kama ilivyokuwa katika majambo mengine, kama vile mtu anavyokula, isipokuwa kitendo hichi kitahalalika pale mara tu baada ya kuzama kwa jua. Patakapoanza kuhalalika kufuturu, basi mwanandoa na yeye atakuwa amehalalika kwa mkewe kuanzia hapo, na ruksa hiyo itaendelea na yeye mpaka pale hatua ya mwisho wa muda ule wa kula daku, kwa maana itakapochomoza alfajiri tayari kwake na yeye uharamu ule unakuwa umerudi tena, haruhusiwi tena hapo kuanzia hapo kukutana na mkewe. Na mtu atakayekutana na mkewe kuanzia hapo, maana yake ameharibu saumu yake.
Okay, sawa. Yaani nazungumzia sasa ile mipaka. Ina maana mimi na mke wangu au labda shekhe hapo na mkeo, hata labda umerudi nyumbani baada ya salamu akataka kukumbatia tu kawaida, au labda anakupongeza hata busu la shavuni tu, au hata salamu ya mkono tu, nayo ni tatizo.
Hapana, hayo sio miongoni mwa mambo yanayobatilisha saumu ya mtu. Saumu ya mtu haiharibiki kwa mtu kugusana ama kushikana na mkewe, kukumbatiana, muda wa kuwa katika yale watakaoyafanya hayatoanzisha safari. Maana kinachoogopwa hapo kwamba yanaweza yakafanyika hayo, ikaanza safari ya kuingia katika lile tendo. Kama wanajiamini na wanajiakinisha kabisa kwamba haya yatakayofanyika hayatowapelekea wao kuingia katika safari ya namna hiyo, basi Uislamu haujamkataza Muislamu wa kiume kumshika mkono mkewe ama kumkumbatia ama kutembea naye ama ni hivyo. Kwa hiyo Uislamu hauzuii hayo, Uislamu unazuia tendo la ndoa.
Hali tu unaweza kuvumilia na kujizuia katika kuelekea tendo lenyewe.
Naam, na kama utaona hali inaweza ikakupelekea kuingia katika safari hiyo ya kutaka kukutana naye, ni vyema ukajiepusha ili kuweza kulinda ibada yako hii ya funga ya mwezi mtukufu.
Swadakta wa swadakta, kwa majibu mazuri sana shehe wangu, lakini kuna kitu kingine ambacho huwa kinatatiza sana mtaani, na swala hili si lingine bali ni swala la vunja jungu. Kwa faida tu ya watazamaji na faida yako shehe, najua vitu hivi pengine unakuwa uko navyo mbali sana kwa mtaani. Vunja jungu inakuwa ni sherehe ambazo zinafanyika siku mbili au moja kabla ya Ramadhani ya kwanza kuanza. Na katika hii si sherehe za vunja jungu kuna mambo mengi yanatokea: unywaji wa pombe, zinaa na machafu mbalimbali. Sasa kwa stori za mtaani ni kwamba wanasema ukizini ile zinaa inakaa ndani ya siku 40. Ndani ya siku 40 hizo huruhusiwi kufanya ishu ya kufunga yoyote. Yaani usifunge kabisa, kwa sababu ukifunga ndani ya siku 40 baada ya kufanya zinaa inakuwa unafanya kazi bure, ni unashinda njaa. Na vile vile wanasema kuhusiana na pombe, ukinywa pombe, pombe inazunguka katika mwili kwa mujibu wa mashehe wa mtaani au watu wanaojiita wasomi, sawa, wanasema zinakaa siku 70 hizo pombe. Kwa hiyo ndani ya siku 70 hizo hauruhusiwi kufunga kwa sababu utakuwa unafanya tu zoezi la kushinda njaa. Sasa nataka kidogo tuweke sawa. Kwa mtu ambaye amezini sasa hiyo siku, ni kweli asifunge au inakuwaje? Imekaje katika hukumu za Uislamu na Qur'ani inasemaje kuhusu huyu mtu?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri kabisa. Naona swali moja lakini ndani ya vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ni kuhusiana na swala la uhalali wa kuvunja jungu. Huu ndugu mtangazaji ni msamiati mpya katika dini. Ni misamiati miongoni mwa misamiati iliyozuka katika kipindi cha karibuni hapa. Lakini jambo la uvunjaji jungu katika asili ya dini ni kitu ambacho hakipo. Kuvunja jungu katika Uislamu hakuna. Na mara nyingi msamiati wenyewe wa kuvunja jungu huko ulikotokea hauna maana nzuri, kwa maana ya mtu afanye maasi moja kati ya yale makatazo yaliyokatazwa na dini ya Kiislamu, aidha na Mwenyezi Mungu au na Mtume sallallahu alaihi wasallama, afanye kwa maana ya kufunga yale maasi yake ili kesho aingie katika mwezi wa mfungo mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hili ni jambo kama ulivyokwisha sema wewe mwenyewe, ni jambo la mtaani. Uislamu hautambui masala ya kuvunja jungu. Kule kuzini kwenyewe ni haramu katika Uislamu, na sio mwezi wa Ramadhani tu, wakati wowote, iwe mchana iwe usiku, iwe bara au baharini, kuzini ni haramu. Kwa hiyo Muislamu katika Uislamu wako hautakiwi kwa namna yoyote ile kuweza kuingia katika makatazo hayo ya kunywa pombe ama kuzini ama ukafanya jambo lolote la haramu ukimaanisha kwamba jambo hilo eti ndio unavunja jungu, kwa maana ndio maandalizi yako ya kuweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Uislamu hautambui mambo hayo, kwa sababu Uislamu sio dini ya matukio ya namna hiyo. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo katika Uislamu yamekatazwa, tena yamekemewa kwa kiwango cha juu sana na Qur'ani, na ndivyo alivyokuja kutuelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo vitu havipo katika Uislamu.
Sasa je, siku ya pili afunge?
Makosa hayo hayawezi akampelekea yeye asifunge. Uislamu utamhesabu kuwa amefanya makosa na ataandikiwa kosa lake hilo, na Mwenyezi Mungu kama hakumsamehe katika maisha yake atakuwa ana kesi ya kwenda kujibu kwamba kwa nini ulifanya hivi. Jambo baya halizuii kufanya jambo jema. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema ukishafanya jambo baya fatilizia na kufanya jambo jema, ili lile jambo jema liweze kufuta lile jambo baya ulilofanya. Lakini hii haimaanishi kwamba ndio umeruhusiwa wewe ufanye jambo la haramu kwa kutegemea na kutumaini kwamba kesho nitafanya jambo fulani la halali lililoruhusiwa ili niweze kufuta ili jambo baya, kwa sababu mambo mabaya yote Muislamu kama Muislamu katika maisha yako yamekatazwa. Kwa hiyo hutakiwi kufanya hicho kitu, hakipo katika dini.
Kwenye kuunganisha na swali hilo kabisa ambalo litakuwa swali la mwisho kabisa kwa siku ya leo katika Sema Nasi special ya Ramadhani, swala la mziki limekuwa changamoto pia kwa vijana. Unakuta kijana amefunga mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini jambo la kusikiza nyimbo ambazo si za Mungu limekuwa limekithiri sana. Tunapita sehemu mbalimbali, vijana wanaendesha bodaboda kwenye library, bado wanasikiza zile nyimbo. Uislamu pia unasemaje kuhusu hili mziki na funga?
Uislamu haukukaa kimya kama tulivyokwisha Tambulisha toka awali kwamba Uislamu umegusa katika kila kinachomhusu mwanadamu katika maisha yake ya hapa duniani, kiwe atakachokifanya ni cha kheri au ni cha shari. Miongoni mwa vitu ambavyo vimeguswa katika Uislamu ni swala zima la music. Mziki katika Uislamu ni miongoni mwa laghwu. Laghwu ni vile vitu vya kiupuuzi, na miongoni mwa vitu vinavyombatilishia mtu funga yake ni kushiriki katika kufanya mambo ya kipuuzi. Kwa hiyo mziki ni mambo ya kipuuzi, hayana maana yoyote kwa mujibu wa Uislamu. Kwa hiyo ukishiriki ni miongoni mwa mambo ambayo yanapelekea katika kuharibu ibada yako ya funga. Kwa hiyo ni jambo ambalo halifai pia. Muislamu jiepushe na hayo. Yapo mambo Waislamu tumetakiwa kuyafanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kama vile kusoma sana Qur'ani, kwa sababu Qur'ani yenyewe imeteremshwa katika mwezi kama huu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'ani. Basi kama wewe una hamu ya kutaka kusikiliza, basi sikiliza ama soma Qur'ani, kwa sababu huu katika mwezi wa Ramadhani Qur'ani ndio mwezi wake, imeteremshwa katika mwezi huu. Kwa hiyo swala la music tunasema ni jambo lisilofaa, kwa sababu hizo ni laghu, ni michezo, ni mambo ya kipuuzi kama ilivyokuwa mambo mengine, Kama ilivyokuwa kamari na mambo mengine.
Kama ilivyokuwa kamari. Asante sana Shekhe, na asante sana pia mtazamaji wetu wa Vipaji Online TV. Na Sema Nasi, bila shaka umefaidika vitu vingi sana na umeelimika sana, na imani kabisa wakati unaanza kutazama kipindi hiki na ulivyomaliza haujakuwa vile vile, umebadilika haswa kimtazamo, kielimu na kimaarifa kupitia kwa shekhe wetu, kwa kumfata yeye kama yeye katika msikiti wake wa Tauhidi hapa mkoani Pwani, kata ya Mwandege, katika mtaa wa Kirungule. Lakini naomba nikusihi tu kitu kimoja kwamba hapo chini hapo, angalia chini vizuri, kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, zeni baada ya hapo kuna alama ya kengele, ibonyeze. Ukishabonyeza hiyo alama, msaada mkubwa sana ambao unaupata ni kwamba kila kipindi kinachotoka au kinachoruka kupitia chaneli ya Vipaji Online Television utakipata kupitia simu yako ya mkononi, smartphone, Android pamoja na kompyuta. Lakini vile vile usisahau kucomment, kutosha comment yako, kulike, kushare katika magrupu mbalimbali kama ni WhatsApp, Instagram na sehemu zingine kama hizo. Nilikuwa na Shekhe Ishaka bin Jafal bin Ngaola hapa hapa Mwandege mkoani Pwani. Jina langu naitwa Adam Kihomile. Ukitaka kunipata katika social networks kupitia Instagram, ingia @officialarien, lakini kwa simu unaweza ukapata mameneja, ma CEO wa Vipaji Online Television, Bwana Gideon Kitamboya. Niseme tu mpaka kufikia hapa tumefunga kipindi cha Sema Nasi kwa siku ya leo. Alamsik.